Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Nimefanya ziara maalum ya kuja kutembelea shule ya sekondari ya Njungwa katika halmashauri ya wilaya ya Gairo. Katika shule hii ya Njungwa tunaishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Imetuletea fedha katika shule hii milioni 115 na laki 5 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu, kujenga matundu ya vyoo matano pamoja na nyumba za walimu ambao ni 2 in 1. Ninashukuru sana kwa usimamizi ambao umefanyika katika ujenzi katika shule hii ya Njungwa Sekondari. Imesimamia vizuri na wameweza kujenga madarasa matatu. Nimefika hapa nimeshuhudia yapo madarasa matatu yamekamilika na vyoo vimekamilika na nyumba hali kadhalika imekamilika. Napenda kupongeza juhudi iliyofanyika mkuu wa shule pamoja na kamati ya shule, bodi, pamoja na zile kamati mbalimbali ya ujenzi, kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi na usimamizi, wameweza kusimamia vizuri. Lakini pia napongeza juhudi ya mkurugenzi, afisa elimu wa sekondari kwa ajili ya kushirikisha, kuweza kuongoza, kutoa mwongozo mzuri ili kuweza kusimamia ujenzi uliofanyika hapa shuleni. Pamoja na hiyo kwamba ujenzi umefanyika, lakini kumekuwa na changamoto na mgogoro kidogo ulikuwa umetokea kati ya ofisi ya mkurugenzi pamoja na mkuu wa shule hii ya Njungwa. Kumekuwa na mgogoro kidogo, lakini tunashukuru kwa ujio wa naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Waitara. Alikuja tarehe 15 mwezi wa 8 katika halmashauri hii na alitoa maelekezo ili migogoro yote iweze kuisha kati ya ofisi ya mkurugenzi na shule hii. Na mimi nimekuja leo hii kuja kufanya ufuatiliaji ili kuweza kumaliza migogoro ile. Nashukuru Mungu na nashukuru uongozi, mkurugenzi ametupa ushirikiano pamoja na afisa elimu wa Gairo pamoja na mkuu wa shule, na migogoro ile tumeimaliza. Sasa hivi kutakuwa kuna amani kwa sababu wamesameheana, na naamini baada ya kusameheana usimamizi sasa utakuwa mzuri wa kuinua taaluma katika shule hii ya Njungwa Sekondari. Na nimewapa maelekezo sasa, nimewapa vigezo 21 ambavyo vitawasaidia wakivisimamia vizuri wanaweza kuinua taaluma kwa sababu wako nyuma kitaaluma. Naamini matokeo yanayofuata yatakuwa mazuri. Lakini katika uchapaji kazi pia nimewahimiza sana wafanye kazi kwa ari, kwa sababu kulikuwa na migogoro, hata ari ilikuwa imeshuka. Lakini sasa hivi kwa sababu migogoro imetoka, haitakuwepo tena, nimewahimiza wafanye kazi kwa ari, kwa ushirikiano, teamwork, transparency, ili kwamba wanapokutana na changamoto yoyote wapeleke kwa afisa elimu, afisa elimu apeleke mkurugenzi, mkurugenzi naye atawasaidia, na naamini baada ya hapa taaluma itapanda zaidi na ufanisi wa kazi utakuwa mkubwa na ustawi wa maisha ya watu wa Gairo utakuwa mzuri.
Naitwa Agnes Mkandya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Gairo. Tunaishukuru serikali ya awamu ya tano inafanya kazi kubwa kweli kweli. Kwanza kabisa hata Mheshimiwa Rais anajua kuna Nongwe na kuna Njungwa, na anajua kabisa alileta nini? Alileta pesa shilingi milioni 115 na laki 5 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu, nyumba moja lakini ya familia mbili, pamoja na choo matundu matano. Kwa kazi kubwa imefanyika. Shida mazingira tumeyaona jinsi ya kusafirisha mizigo toka kule kuja huku. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa kwa ajili kwa upande wa usafirishaji. Tunaomba wananchi waendelee kutusaidia hasa katika michango ya maendeleo, kwa sababu serikali iko tayari kumalizia maboma pale ambapo wananchi wanakuwa wamefanya nini, wameanzisha.
Jina langu naitwa Diswaili Simon Mangalawa, nilikuwa mkuu wa shule ya sekondari Njungwa hapa. Nashukuru haya majengo kama unavyoyaona, tumejitahidi kupambana toka mwanzo, ni Januari 2018 hadi Novemba 2018 tukawa tumemaliza. Tumepambana, kulikuwa na changamoto nyingi. Nyingine mazingira kama unavyoona, usafirishaji, mazingira ni magumu, lakini kulikuwa na changamoto zingine za kusababishiwa. Viongozi baadhi wanasema hawezi akamaliza lile jengo maadamu sisi hatutampa ushirikiano, lakini nashukuru nimepambana hadi limefikia hapa. Lakini leo vile vile nashukuru afisa elimu mkoa kufika eneo hili, ameweka mambo bayana, yaani amesimamia haki na sheria kweli. Sasa tutaanza kazi upya, ametutia moyo, tutaanza kazi upya.
Yaliyopita si ndwele.
Sasa unaambia nini sasa walimu wenzio na viongozi ambao mpo chini yao?
Walimu wangu, walimu wenzangu, naomba waendelee kuwa na moyo kama tulivyopambana mwanzo, wasikate tamaa, lakini vile vile tutii mamlaka zilizopo ili tumsaidie rais wetu Magufuli. Hapa kazi tu.
Naitwa Emmanuel Anania Wenceslaus, ni kaimu mkuu wa shule Njungwa Sekondari.
Yes.
Binafsi nafundisha masomo ya physics na mathematics.
Sasa maendeleo ya shule yapoje shule yako?
Maendeleo ya shule sio mabaya, ni wastani. Tumejitahidi katika maeneo mbalimbali kwenye taaluma tunafanya vizuri na tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Shule yetu mwaka jana ilikuwa ni shule ya pili kiwilaya. Tulifaulisha wanafunzi 7 kati ya 10.
Sasa na nini sasa matarajio yenu? Leo tumeweza kuona afisa elimu anakuja hapa anawapa vigezo 21 ambavyo kimsingi ni kutathmini wapi mlipo na mfanye kitu gani. Hivi umevipokeaje?
Nafikiri binafsi ni mshukuru afisa elimu mkoa kwa kutuletea hizi matarajio yake haya, lakini sisi lengo letu ni kusonga mbele zaidi, ni kuja kujionyesha kwamba tunasonga mbele, tunaonekana, tunafanya makubwa zaidi hapa tulipo.